Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam.
Kwa kifupi nasema hivi, mimi nilitokea katika kisiwa kinaitwa Kwale, kiko hapa katika bahari ya Hindi. Kutokea Mafia unakuja zako mpaka Kwale hiyo, unakuja Kisiju. Hicho kisiwa cha Kwale nilipozaliwa mimi na wazazi wangu wote wamezaliwa pale. Na mwanzo wa usomi wangu nilisoma pale kwa shangazi langu Fatuma bint Khatib, ndio alionifundisha alifu hizi, kujua hurufi alhijai. Mwanamke shangazi langu, dada yake babangu. Kwa muda baba yangu akaona haridhiki mimi kusoma pale tu, atafute mahali anipeleke nikasome hasa vile anavyoona yeye anaridhika na masomo yale. Kuna bwana mmoja almarhum wa Sheikh Abubakar bin Saleh bin Amur Shirazi.
Rahmatullahi alayhi.
Huyu bwana alisoma kwa Sheikh Mufti Tanzania Sheikh Hassan bin Amir Shirazi vile vile alisoma kwake. Baba akanipeleka kule Kisiju, nikatolewa pale kisiwani kwa nikapelekwa Kisiju. Mdogo bado mimi, labda na miaka 12 au 11 tu. Nikienda pale nikakutana na almarhum Sheikh Alhad bin Omar, yupo pale na ikapelekwa na baba yake kusoma. Sote watoto wadogo kabisa. Basi tukawa tunachukua somo la Qur'ani na mabadi ndogo ndogo hizi za fiqhi, lakini Sheikh alitakhasas hasa kufundisha ahkami hizi na kaida za Qur'ani. Sheikh Abubakar bin Saleh tulianza pale kusomeshwa kaida za kusomea Qur'ani kama idhari, idgham, ikhfa, iqlab, mududi zile wa ghairi dhalik katika hukumu za Qur'ani. Tulianzia pale. Sikumbuki kwa uhakika, lakini sikosei sana, ilikuwa kwenye 1900 kama 50 50 hivi.
Naam.
Alhamdulillah.
Baada ya muda pale Sheikh ana ada ya kufanya hafla kubwa ya mwaka.
Naam.
Sheikh Abubakar akaandaa hafla kubwa, wakaja watu wengi pale, kina almarhum Sheikh Hassan mwenyewe akaja, Mufti Tanzania, kina Maalim Ramadhan bin Abbasi. Katika msafara huo tukapata mgeni aliyetoka Lamu, Kenya, Said Hussein bin Said Ahmad al-Badawi Jamalillah, yumo katika msafara huo. Na yeye mgeni ndio kwanza akaja Tanzania, akaja pale, na yeye msomaji mzuri kabisa alikuwa wakati huo wa tajwidi.
Naam.
Ikapita hadhara pale, shekhe wetu huyu hapa Kisiju akavutiwa sana na kumsikia huyu bwana Said Hussein Badawi, usomaji wake.
Mashaallah.
Alimtamani na sisi tuwe naye pale japo kwa miezi mitatu minne pale Kisiju, atupe kidogo faida.
Ndio. Sawa.
Ndio.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Said Hussein akakubali, akakaa pale akatufundisha. Nakumbuka sura tufundisha sura Luqman, nakumbuka mpaka leo, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya, ndio aya tufundisha, na tukachukua chukua pale, lakini kumbe vile anatizama nani anaweza kumfaa pale.
Naam, naam.
Basi kiasi ya mwezi tu alikuwepo pale, akaja akapata maradhi ya homa, malaria kali sana, ikawa rudi Dar es Salaam kufuata matibabu. Aliporudi Dar es Salaam akasema kule mimi siwezi kurudi, kuna mbu, kuna hivi kuna hivi, lakini nawataka vijana wawili waletwe hapa Dar es Salaam niwe nao. Naye katika vijana hao ni Ustadh Alhad bin Omar na mimi Adam Ahmad.
Kwa kweli Sheikh alitutoa, tukaletwa Dar es Salaam, tukamkuta Said Hussein anafundisha Jumuiyatul Islamia Lumumba pale BAKWATA,
Mm. Mm.
na mkuu wa chuo pale alikuwa Sheikh Chaurembo, Sheikh Abdallah Idi Chaurembo alikuwa mwalimu mkuu pale
Mm.
Mm.
katika hii Jumuiyatul Islamia.
Sawa sawa.
Hatujafungua madrasa yetu, wala Said Hussein hajafungua madrasa yake, anasoma pale kama mwajiriwa tu, kwanza mgeni mgeni, na akiishi pale pale jirani mtaa wa New Street na Mchikichi Street, mitaa ya kizamani.
Ndio. Mm. Mm.
New Street sasa ndio Lumumba.
Ndio. Mm.
Tukawa tunasoma pale, tunarudi nyumbani, tunatumika nyumbani, tunatumwa nyumbani, tukawa ndio watumishi tena wa shekhe, tuko na shekhe pamoja.
Mm. Ndio.
Tukabaki pale. Baada ya muda Said Hussein akaona bora afungue sehemu yake naye ya kufundisha.
Mm.
Tukapata nyumba mtaa wa Ungoni Street na kipande kwa bwana mmoja akiitwa Suleiman Batesi, nyumba yake.
Mm.
Tukasoma pale, wakaja watoto wengi sana wa Kariakoo.
Mm.
Bwana yule akaona dhiki na nini, watoto unajua taabu na mashaka na nini, akasema mimi siwezi tabu ya watoto vyooni humu na nini, mtafute mahali pengine.
Mm. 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 Vurugu. Mm.
Akahangaika Said Hussein akapata mtaa wa Pemba Street na Sikukuu kwa Ibrahim Mayai, karibu na nyumba ya kina Katungunya,
Ndio.
Mm.
maarufu Katungunya Dar es Salaam.
Mm.
Naam, naam.
Yuko Sikukuu na sisi tuko Pemba hii na Sikukuu.
Mm.
Tukabaki pale kwa muda mrefu. Yule bwana vile vile akaona dhiki, tutatafuta pa kukimbilia. Bahati wakati huo bado wakati wa ukoloni, bado hatujapata uhuru, bado hatujapata uhuru.
Mm.
Mashallah.
Luwali wa nchi hii akiitwa Ahmad Saleh Busaidi, mtu wa Lamu, mtu wa Kenya, anafahamiana na wazee wake Said Hussein Badawi, kina Said Saleh, kina Said Ahmad Badawi.
Mm. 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 Mm.
Akamwambia, Sharifu, kwani unapata tabu?
Mm.
Kuna msikiti umeanguka, umekufa kabisa. Mimi nitaidhinisha pale wewe ukauhuishe ule msikiti, ujenge madrasa na ujenge ule msikiti, maana msikiti hauswaliwi, umeanguka kabisa upande mmoja, umebaki upande mmoja tu, wala hapana madrasa.
Mm. Mm.
Utakaa pale kwa utulivu na utatulia na watoto, haya mambo kuhamishwa hamishwa yatakwisha.
Mm.
Akakubali Said Hussein.
Naam.
Ndio tukapewa pale chini bondeni, zamani paka msikiti wa Mbuyu wa Simba Mwene, tulivyosikia sisi kwa wazee,
Mm.
Ukiitwa hivyo.
chini pale bondeni. Sasa umebadilishwa naitwa Raudha.
Mm.
Mm.
Ule Said Hussein aliita Masjid Badawi. Baada ya kuja pale mimi na Ustadh Alhad na Said Swal na Said Hussein tukahuisha pale, mimi na Ustadh Alhad tukilala pale, hapana nyumba,
Mm. Mashallah.
Mm.
nje tunalinda vifaa.
Mm.
Said Hussein anahangaika huko, anapata misaada, anakuja tunapanda jengo pale msikiti, sisi tunalala pale na tunasoma pale.
Mm.
Ulipokwisha msikiti ikajengwa madrasa ya matope,
Mm.
tupo pale, Said Hussein anasomesha na sisi tukawa wakurufunzi tena, tunasaidia saidia kusomesha.
Mm. Mm. Ndio.
Basi tukaendelea na Said Hussein pale mpaka alipotuona sisi tunafaa kuachiwa madrasa, akatuachia madrasa. Yeye akawa anasimamia tu, akawa ndio mwalimu mkuu pale, kuja kutizama tunasomesha vipi. Tukawa pale na Said Hussein, ndio mwanzo pale sisi tukapata uimamu msikitini, tunaswalisha, tukapata walimu pale, tukawa tunatoka pale siku ya Ijumaa kwenda kusoma Kitumbini, msikiti wa Kitumbini ule tunasoma Qurani, tajwidi na kuadhini pale, watu wote habari hizo wanazijua, walikuwa watu wazima wanafahamu.
Mm. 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 Ndio. Ndio.
Basi tukawa pale sisi. Sasa wakati wanamiminika tena watu wa Kariakoo, hakubaki mtu, watoto kina Luwali, watoto hawa kina Chande wamesoma pale. Huyu hakimu wetu mkuu alikuwa Tanzania Mohamed Chande
Mm.
Mm.
kasoma kwetu pale, Athmani Chande kasoma kwetu pale, Huyu mtoto bwana Awadhi akitwa Chiko kasoma pale.
Mm. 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 Ndio.
Wengi wengi wengi, kina Bumbura kina nani, hata siwajui wengi tena.
Hivi
Walimu ndio mimi na Ustadh Alhadi. Walimu mimi yote kuswalisha na kusomesha.
tayari Said Hussein amekupeni mamlaka sasa, wasomesheni wenzenu.
Yeye anakuja kucheki tu masomo yanakwenda vipi. Watoto wa kike, wa kiume, watu wakubwa, watoto wadogo wamejaa pale. Walikuwa hai wanaojua wakati ule waliona wenyewe.
Mm.
Tukabaki pale mpaka ikatokea kutokea Said Hussein akaondoka hapa kwa mambo ya kidunia tena, haya tuyaache.
Ndio. Mm. Awe tu sawa.
Akahamishwa hapa na hukuma, akarudia Kenya. Tukabaki mimi na Ustadh Alhadi na Ismail Muhammad tunaendesha pale. Ismail katukuta pale, sisi tumempokea
Ndio.
Raudha.
Raudha yani.
Mm.
Hii.
Lakini wakati huo sio Raudha, Badawi.
Ah, wakati huo ni Badawi.
Badawi, Raudha bado.
Mm.